Bana, umeona kitu ambacho kimeendelea jana usiku kidimbwi kikimuhusu Harmonize pamoja na Kajala.
Bwana nimekiona na naweza kusema tu kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni moto, mambo ni fire kwamba muda wote kuanzia sasa tunaweza tukasikia kile ambacho kila mmoja alikuwa akitarajia na alichokuwa akitegemea kukisikia pia.
Ndio. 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 Bana, ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutengeneza headline nyingi katika mitandao ya kijamii, na mwanzoni tulikuwa tunasikia maneno, tunaona viashiria, lakini tulikuwa bado hatujajiridhisha kwa hicho ambacho kimeweza kuhappen siku ya jana kimeweza kudhihirishia ulimwengu kwamba this time around lile penzi ambalo linakuwa lina mashabiki wengi, lilikuwa linategemewa, this time around limeweza kurudi upya kama ambavyo tulikuwa tunalitegemea.
Ndio.
Bana, watu wengi hawakutegemea kama ingekuwa ni karibu kiasi hiki.
Yeah, hii yote ni kwa sababu tunafahamu kwamba ugumu wa Kajala wakati wanaanza wakati Harmonize anaanza ile harakati ya kutaka kurudisha mahusiano yake, ndio sababu ambayo watu wengi hawakutegemea kuona kama ingeweza kutokea mapema kiasi hiki.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kwa sababu ya ushawishi ambao yuko nao Harmonize, lakini pia nguvu ya watu kubwa ambao ilikuwa nyuma yake, nikizungumzia kina Stan Bakora, watu kama kina Mwijaku, ni watu ambao walipush zaidi na kufanya mwanadada Kajala aweze kukubali kirahisi kurejea.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunafahamu kwamba Harmonize mwenyewe alishawahi kusema kwamba kuna watu wengi ambao walikuwa against na kile ambacho walikuwa nakifanya, akiwa na maana ya kwamba marafiki wa karibu zaidi wa Kajala ndio walikuwa watu ambao walikuwa wakichochea au ambao hawakuwa wakitaka waone Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize.
Ambacho alikuwa anakifanya kwa kuomba msamaha. Ndio. Ndio. Ndio.
Pia Harmonize ameweza kumshukuru Kajala kwa uamuzi wake wa kurudi pasipo kuwasikiliza wale watu.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweza kukubali haraka limekuwa ni jambo jema kwa Harmonize, lakini pia wale watu ambao walikuwa wakimzunguka na kumsihi kwamba asirudi kule, ataenda kuambulia kile kile ambacho alikipata.
Ndio.
Wengi bado wako against, ndio hao ambao hawaamini kama Harmonize pamoja na Kajala wameweza kurudiana.
Wameweza kurudiana.
Ndio.
Speaking of, nimesikia umtaja Stan Bakora, kina Mwijaku na kina nani.
Yeah.
Nimeona Mwijaku jana kuna mahojiano ambayo ameweza kuyafanya, ameweza kuongea vitu vingi, lakini kabla hajafika huko, nimeona Stan Bakora ameweza kuenda mbali mpaka kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Konde Love.
Ndio. Ndio.
Ni ngoma ambayo yes, ameandaa very special kwa ajili ya kuweza kumpongeza Harmonize kwa hili.
Yeah, ndio.
Na katika ngoma hiyo ametumia miondoko kama ya Mrisho Mpoto. Kuna sehemu anaimba kiitikio kawaida, lakini kuna sehemu kwenye verse anaanza kuongea. Moja kati ya maneno ambayo anaongea anasema hii ni Konde Love. Harmonize ameweza kutufundisha kuwa wanaume wenye upendo wa kweli bado wapo. Anaongea mistari tofauti tofauti tofauti.
Yeah. Ndio.
Lakini pia speaking of Mwijaku, siku ya jana alifanya interview, aliweza kuulizwa vitu vingi ikiwemo the way ambavyo Kajala ataweza kufanya kazi na wakamwambia kwamba huenda Kajala atashindwa kazi.
Ndio. Ndio.
Akawa ameweka wazi kwamba ukienda kwenye kitabu cha Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu kwenye ukurasa namba 103 kuna majukumu ambayo yamekuwa analyzed, majukumu ya meneja, majukumu ya mwanamuziki, majukumu ya video director, majukumu ya issue zote ambazo zinahusiana na muziki.
Yeah. Ndio.
Akawa anasema bila shaka Kajala amekisoma hicho kitabu na atafanya kazi kutokana na kitabu the ambavyo kimeweza kuandikwa.
Yeah.
Akauliza swali jingine pia kwamba aliulizwa swali lilikuwa linahusu nini?
Ndio.
Aliulizwa kwamba
Pia kuhusiana na ile bifu ya Harmonize pamoja na Paula. Tunafahamu kwamba Paula kwa sasa aliweza kumblock mama yake.
ndio, ndio. Ndio.
Issue kubwa ilikuwa ni kwamba aliweza kukubali kurudi kwenye mahusiano na Harmonize.
Ndio, ndio.
Na tunakumbuka kwamba Paula ni moja kati ya watu ambao waliapa kipindi mama yake anaachana na Harmonize kwamba haitokaa itokee siku Harmonize au Kajala aweze kurudi kwa mama yake, labda yeye amekufa yeye.
Yeah. Na Harmonize. Ndio. Kajala aweze kurudiana. Kama sema over on my dead body.
Ya, sasa tukaja kuona pia mama yake ameshaweza kurudi kwa Harmonize, kitendo ambacho kiukweli kilimwacha kwenye dilema, na maamuzi ambayo aliweza kuyachukua ni kuwa block wote na kumuondoa kwenye bio yake kama mama yake mzazi.
Ndio. Ndio. Lakini Mwijaku ameweza kuweka wazi kwamba
Ya, Mwijaku pia ameweza kulifafanua hilo jana baada ya kuuliza swali hilo.
ndio.
Vipi kuhusiana na Paula, kama wewe ndio mtu wa karibu ambaye kila siku unakaa pamoja na Harmonize, kama ambavyo walisema jana kwamba yeye muda wote anakuwa karibu na Harmonize na anakuwa nyumbani kwake na anawaona wawili hao wakiwa wanaingia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa moja kati ya waandishi akawa amemuuliza kwamba vipi sasa kuhusiana na hali ya Paula, maana yake tunafahamu kwamba Paula yuko against na hicho kitu ambacho Kajala ameweza kukubali kurudi kwa Harmonize.
Ndio.
Mwijaku akaweza kuwajibu kwamba Paula, kwa nje nyinyi ndio mnaona hivyo, lakini sisi ambao tuko ndani karibu hatuoni kama kuna tofauti yoyote, kwa maana KAJALA pamoja na Paula, nikiwa na maana ya mwanae, huwa wanakuja kwa Harmonize, na wakifika pale kitu cha kwanza ambacho Paula huwa anakifanya ni kumsalimia Harmonize.
Ndio. Ndio.
Na kitu ambacho amesema ni kwamba huwa anamsalimia kabisa shikamoo dadi.
Na anasema shikamoo dadi. Ndio.
Anasema ana uzungu fulani hivi. Kwa hiyo kuhusiana na kile ambacho watu wanakiona huku nje au kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho kinaendelea ndani katika familia ya Harmonize sasa ni tofauti kabisa na kinachoonekana huku. Na kwa mujibu wa Mwijaku, Paula yuko safi, yuko shwari na mambo yanaendelea kama ambavyo kila mmoja anataka kuwa.
Ndio. Ndio, pia Mwijaku nimependa the way ambavyo ameweza kujibu swali kuhusiana na meneja wa WCB, lakini pia tunafahamu ni mbunge wa Morogoro, anafahamika kama Mr.
Yeah. Morogoro.
Letale, tukifahamu kama Babu Tale. Tunajua siku ya juzi akiwa bungeni kuna namna ambavyo aliweza kuongea tofauti wasanii wake. Kwa mfano alimtetea Madee kwa kusema kama Madee wimbo wake wa kazi yake Mola umepigwa sana kwenye misiba mwaka jana. Kasim Mganga nyimbo zake zinapigwa sana kwenye harusi, lakini hakutakiwa kulipwa hela ndogo dhidi ya Lulu Diva.
Yeah.
Pia akawa amezungumzia wimbo wa Marioo Mama Amina kwamba ulitakiwa pengine uweze kufungiwa.
Ufungiwe.
Sasa Mwijaku ameweza kumjibu na nilipenda alivyomjibu, amemjibu kisomi. Kuhusiana na Lulu Diva, alisema Lulu Diva nyimbo zake zinapigwa, zipo kwenye system, zinapigwa kwenye muziki, zinapigwa kwenye platform tofauti tofauti ambapo BASATA wenyewe na COSOTA wana uwezekano mkubwa wa kwenda pale kutrack na kupata zile mirabaa.
Yeah, ndio.
Lakini Kasim Mganga nyimbo zake hazipigwi kwenye platform ambazo zinaweza zikatrakiwa.
Ndio.
Akawa ametoa mfano wa harusi. Kweli zinapigwa kwenye harusi, lakini nani ataenda kwenye harusi kudai hela?
Yeah.
Pia akasema kazi yake Mola imepigwa kweli kwenye misiba. Nani ataenda msibani kudai hela kama mmepiga hii nyimbo kwenye msiba? Lakini pia akawa amesema kama Babu Tale alichokifanya ni kama kuwatetea wasanii wake kwa kutumia migongo ya wasanii wengine.
Yeah, kuhusiana na hicho pia tunaweza kuona kwamba kikubwa Babu Tale alikuwa anajaribu kuelewesha umma, lakini namna ambavyo aliweza kuipresent ile mada ilionekana kwa watu kama anavutia zaidi kwa watu wake au kwa wasanii wake.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kwa watu wa WCB.
Nikiwa na maana kwamba yeye hakupaswa kutaja kwa majina, ila alipaswa kuwa generalized, na wengi wakatolea mifano zaidi kwamba vitu ambavyo wasanii wake wanaimba ni vitu vyenye ukakasi kuliko hata hicho ambacho aliweza kukitolea mifano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo angeweza kugeneralize na kusema kwamba kuna nyimbo ambazo hazipaswi kupigwa kwenye redio kama ambavyo COSOTA na BASATA wao wanataka kulingana na maadili, lakini sio issue ya kutaja majina, kitu ambacho kiliwakwaza watu wengi na wengi zaidi wameweza kujibu kuhusiana na hicho kitu, na inaonekana wengi hawajafurahishwa, na moja kati ya watu ambao hawajafurahishwa pia ni wale ambao wameweza kutajwa kwenye hiyo issue nzima, nikiwa na maana ya Marioo pamoja na Lulu Diva.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio hajapenda. Akiwemo Marioo pamoja na Lulu Diva.
Ni watu ambao kimsingi wameweza kuchukizwa sana na hicho kitendo.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa Marioo pia amesema issue hiyo imeweza kumuongezea nguvu zaidi ya kuweza kufanya kazi, na sasa anategemea kuachia kitu kingine au chuma nyingine mpya ambayo anategemea itaenda mbele zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa faida ya mtazamaji ni kwamba kutokana na hiyo issue ya Babu Tale, lakini pia Harmonize ameweza kujibu, na kwenye next video ambayo inakuja tutakuletea kile ambacho ameweza kukisema Harmonize kuhusiana na hiyo issue pia.
Ndio. Ndio. Tutakusogeza na kila kitu ambacho unastahili kukipata. Sawa, hatuna maneno mengi. Mwishoni mwa video sasa kutoka manako comment section. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.